Serikali ya kaunti ya Busia inayoongozwa na Daktari Paul Nyongesa Otuoma inazidi kukashifiwa kila upande hivi punde katika kikao cha kukadhiria bajeti ya mwaka wa 2026-2027 katika wadi ya Amukura ya Kati. Wananchi, wakilishi wa gavana wa Nyanjani na maafisa wa serikali kwa kauli moja wamepinga na kutokuwa na uwajibikaji, utekelezaji mwafaka wa miradi na kuonekana kutoridhishwa na bajeti za awali. Hata hivyo, wakilishi wadi haswa wa Nangina na maafisa waliosimamia shughuli walikuwa na wakati mgumu wa kujibu maswali makali yaliyotoka wananchi na kuwanyoshea kidole watekelezaji almaarufu the executive ambao wameshindwa kueleza kwa kina jinsi utekelezaji unavyofanywa.
Apokor the same, the facility is being managed by one nurse, ambapo wananchi hawapati huduma. Sasa tunashindwa, hii pesa tunatenga inasaidia kweli ama ni kuweka tu for formality? Maternity ward hiyo ilikuwa imetengewa 1.5 million, 2.5 million, 13 years down the line bado iko tu hivyo. Tuliongelea hapa kwa upande wa trade and industry, kuna hii project ya cassava processing factory. I don't know what's the problem. Last time allocation, if I can remember, was 15 million. This time na naona wametenga around 32 or 50, 52. 52. Na factory tu imesimama tu, hakuna kwenda mbele, imesimama tu namna hiyo. Hata mpango tu ya kuweka pengine tu cassava stems, wakulima wapande, hakuna mtu anaongelea juu yake. Sasa tunashangaa kama the other time ilitengewa na haijashughulikiwa, this time imetengewa haijashughulikiwa. Where are we going? Modern market ya Simbachai. Modern market ya Simbachai, in the last public participation we had in our own ward, walikuwa wameallocate around 400 million. Saa hii ukienda huko ni ile tu slab. Sasa sisi wengine kama wale tuko ground tunaulizwa hii project za county zinafanya nini? And the 4 million, it was around 4 million if I'm not wrong. Hiyo 4 million walisema pesa iko kwa county ama kwa department, but mpaka wa leo hakuna kitu inaendelea kule. Mambo na ECD. ECD tuliambiwa first phase watapeana ECD class kwa hizo shule. Ukienda kule walianzisha tu kaslab na hiyo financial year zimeisha. Where is the problem? Agriculture, mambo na fisheries, hapa tena wameallocate 130 million. We have a project here for fisheries here Kamarinyang. Kamarinyang tumegombana gombana huko mpaka hata tukaleta staff, the whole staff wenye wanahusika wakakuja hapo hivyo. Wale wanasimamia hiyo mradi walitoa challenges, but the challenges have not been addressed. Ukipata mambo na fingerlings hakuna. Ukipata mambo na feeding, feeds hakuna. Now if you are spending to initiate that project, the county government spent around 60 million. Na sasa hakuna kitu inaendelea. Hiyo inafanya wananchi kutokuwa na imani.
Department wakaambia walimu wa chekechea kuacha kujenga kwa slab. Hiyo pesa ingine imeenda wapi? Hapa wameweka pesa, si ndio? Watajenga tena madarasa zingine, lakini kama hii ijamalizika 2026 tutapata darasa lingine? Tutapata. Sasa saa hii tunataka wakati watu wa assembly, nyinyi ndio mnapitisha hii budget, mkibali Iende bure bila kujenga madarasa, wazazi watashika matawi. Mutaenda direct kwa gava? Mumesikia? Watu kulipa revenue ni shida. Wanasema hakuna waya, hakuna fence. Sasa mnataka revenue kutoka kwa watu gani? Si ndio? Hakuna choo. Watu wataenda kujisaidia wapi? Nyinyi watu wa assembly muangalie Amukura as a whole. Umesikia? Tuko na ablution block Amukura Market, si ndio? Walikuja tu kutupa huko. Hakuna kitu yenye wamefanya, si ndio? Lakini hapa wameandika pesa, si ndio? Watu wa assembly ndio wanapitisha hii budget. Mumesikia? Na leo tunajua nyinyi ndio kupitisha, nyinyi ndio pesa. Kama mnapitisha kitu yenye haifanyi kwa ground, sisi pia tuko na watu hapa, si ndio? Si ndio? Mtangoja wapi?
Na shida hapo.
Naona promotion and development of sports imetengewa 70 million. Youth empowerment and development 36 million. Na hivi vitu sana sana ka sports kwa county hapa hatujawahi ona for the last 2 or 3 years yenye hii serikali imekuwa kwa uongozi. Sasa mimi sijui venye mwenzangu amesema hizi pesa huwa tunawekea watu wengine wanufaike ama inakuwa aje? Sababu kama hii sports department ndio department imetuangusha sana kwa county. Hakuna chochote inaendelea. Hakuna chochote inaendelea kwa ground, ilhali kwa paper, kwa budget wanatengewa pesa mingi sana. Hizi ndio pesa watu wanaweka kwa magunia, zingine mpaka nyoka zinalalia. Sasa tafadhali, tunataka wakitenga pesa, pesa ifanye kazi, sio pesa yenye watu wanawekewa wanafanya nayo kazi nyingine. Asante.
Allocate. Unajua sisi kama MCAs kila mtu anatoa mapendekezo kwa bajeti yake. Mnanipata vizuri? Sasa mwaka huu naweza simama nao. Sisi wote tulikatazwa kwa sababu controller wa budget alikataa kwamba bursary inapewa na national government kwa VTC na kutengeneza nini classroom za ECD. Na nimefurahia mtu mmoja akiongea zote ziko hapa chini. Mnanipata vizuri? Hata kwangu ziko hapo chini kwa slab. Tukaita kujua kwa nini zilikwama hapo kwa slab. Wakasema vile walikuwa wameweka, walikuwa wamefungua akaunti ya bursary ndio ilikuwa inatumika, vile walikuwa wameclose ile kwamba controller akakataa. Sasa wakaweka, sasa tena controller baada ya kupeana pesa za kwanza phase 1, wakablock wafungue akaunti mpya ya hiyo pesa ndio atumalizie, kwa sababu zinafaa zikuwe phases tatu, phase 1, phase 2 na phase 3. Kwa hiyo vile unavyoona hapa kwa klasi za hapa ndio vile ziko kila mahali kwa kaunti mzima. Wale wanafunzi wako kwa colleges.
Tu zile ambazo tunatarajia. Sasa wakati tutakuwa hapa mwezi wa 5 na 6 watafanya public participation. Na hiyo public participation hapo nayo ile to question because itakuwa inaonyesha hapa hii milioni 4 yenye umesema walitenga ilienda wapi, imetumika nini. Itaweza kutuonyesha kwa kitabu, alafu hapo watakujibu. Hii Simba Chai imetengewa pesa fulani. Haya, feeding program nimesikia umemention. Feeding program venye umemention hivyo, iliwekewa pesa kidogo ndio kusudi hakuna impact kwa mashule ama nini. Lakini hapa hivi unaona tu kwa education wametupatia tu a big figure ya kwamba education itakuwa na pesa ngapi? Itakuwa na 358 million ndio imetengewa kama projection ya miradi ambazo ziko ndani kwa education, lakini hatujui ni miradi gani. Sasa hii document huanga haina specific projects, imewekwa tu figures tu kubwa za per department. It works with those figures wakati wa miradi ndogo ndogo hizo. So wakati utafika huo tutaweza kufanya nini? Tutaweza kuwajibisha. But meanwhile hizi program ambazo umetuambia tutaweza kuwapatia katika report zetu ya kwamba vile tumeenda ADP Members were concerned about specific projects. This, this, this. So next time when you go to public participation, ensure that hizi project mko na majibu ya kuwapatia so that wajue kuweza kuassess mnafanya progress mzuri ama hapana. But kwa saizi hatuwezi kufanya that assessment on specific project. Asante.
Nikiripotia CLE-PRESS TV, jina langu ni Cletus Ojango.